Na atakayefuata ni mgeni rasmi kukabidhi zawadi. Tunaomba utulivu. Karibu katibu.
Asante, nashukuru sana.
Kwanza kupigia basi mwanangu. Sawa. Sikati, nimemwambia ndio abishe. Before mechi nimemwambia leo
Saido, ulimwambia nini Ommy? Ulimwambia nini Ommy?
Muulize aseme, ndio huyo aseme.
Ommy alikwambia nini?
Muulize.
Aliniuliza kwanza huko Zanzibar, nikamwambia yeye niko Zanzibar na akaniambia leo usinikimbie.
Anaanza kunikimbia sasa. Anaanza kunikimbia.
Zawadi ambaye si mwingine bali ni Farouk Shikalo wa Yanga Sports Club.
Moja kati ya makocha bora Tanzania. Naona wengi wanafika.
Na mwalimu, mchezo umekwisha na unazungumziaje matokeo? Mmepoteza leo.
Kwanza ni mshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Tumepoteza fainali katika sehemu ya matuta, nafikiri ndio sehemu ya game. Unapokutana fainali lazima mmoja aweze kushinda na mwingine aweze kunani. Kwa hiyo tumekubali matokeo na tumeweza kusema kwamba sawa, Yanga kawa bingwa na sisi tumekubali matokeo.
Simba imekuwa na rekodi ya kushinda mechi nyingi kwa idadi kubwa magoli. Leo tunaona mchezo kumalizika bila kufungana. Pengine kama mwalimu umeona nini mapungufu katika safu yako ya ushambuliaji?
Nafikiri mechi za mfululizo kidogo zimeweza kuchosha wachezaji wangu. Ukiangalia mchezaji kama Miraji toka mwanzoni analalamika mazoezi kukimbia hawezi, mchezaji kama Dilunga naye vile vile. Kwa hiyo nafikiri game za kila siku kila siku kidogo na fatiki ziliingia kwa wachezaji wangu, kwa hiyo nilikosa spidi kidogo mbele, lakini yote kwa yote ndio mchezo, tumekubali matokeo.
Kuelekea mchezo huu mapema kabisa ulizungumza kwamba mchezo wa dabi hautabiriki, licha kwamba mpinzani wako aliwapa ubora timu yako, lakini nini tulikiona toka mapema?
Dabi ndio inavyokuwa, dabi ndio inavyokuwa, finali siku zote dabi, na hasa kwenye finali huwezi kusema kwamba mimi nitachukua. Mimi nafikiri dakika 90 ndio zinaamua. Leo dakika 90 bila bila tumeenda kwenye matuta, wenzetu wamekuwa ni mabingwa, tunawapongeza kwa kuwa mabingwa katika game ya leo.
Michuano imemalizika hii leo. Vipi unaweza kutathmini yote kuanzia day one
Nafikiri imekuwa michuano mizuri, sijategemea kwa kweli kwa jinsi ambavyo ilivyokuwepo, lakini imekuwa ni mizuri, imefana toka mwanzo, timu zimeonyesha upinzani na mpaka mwishoni finali imekuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema niwapongeze walioandaa mashindano haya, kwa kweli ameweza kufana na ameweza kuleta burudani Zanzibar.
Kwa mashabiki ambao walitegemea kumuona Morrison akicheza, lakini mechi nyingi umekuwa unamwamsha, anafanya mazoezi haingii. Tatizo lake kubwa lipi?
Morrison ni mchezaji ambaye katoka kuumwa na hajafanya mazoezi muda mrefu. Tumekuja naye tukimtoa akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunamhofia, unaweza kumuingiza mechi zenyewe ziko spidi zina nguvu, badala ya kumjenga na ukamuumiza zaidi. Ni mtu ambaye hajafanya mazoezi kabisa na karibuni mwezi mzima ujue. Kwa hiyo ni riski kwanza kumtumia kwenye mashindano kama haya wakati tuna mechi zingine zinazokuja mbele.
Ni kocha Suleiman Matola huyo
Zawadi ambaye si mwingine bali ni Farouk Shikalo wa Yanga Sports Club.
moja kati ya makocha bora Tanzania. Naona wengi wanafika.
Na mwalimu, mchezo umekwisha na unazungumziaje matokeo? Mmepoteza leo.
Kwanza ni mshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama. Tumepoteza fainali katika sehemu ya matuta, nafikiri ndio sehemu ya game. Unapokutana fainali lazima mmoja aweze kushinda na mwingine aweze kunani. Kwa hiyo tumekubali matokeo na tumeweza kusema kwamba sawa, Yanga kawa bingwa na sisi tumekubali matokeo.
Simba imekuwa na rekodi ya kushinda mechi nyingi kwa idadi kubwa magoli. Leo tunaona mchezo kumalizika bila kufungana. Pengine kama mwalimu umeona nini mapungufu katika safu yako ya ushambuliaji?
Nafikiri mechi za mfululizo kidogo zimeweza kuchosha wachezaji wangu. Ukiangalia mchezaji kama Miraji toka mwanzoni analalamika mazoezi kukimbia hawezi, mchezaji kama Dilunga naye vile vile. Kwa hiyo nafikiri game za kila siku kila siku kidogo na fatiki ziliingia kwa wachezaji wangu, kwa hiyo nilikosa spidi kidogo mbele, lakini yote kwa yote ndio mchezo, tumekubali matokeo.
Kuelekea mchezo huu mapema kabisa ulizungumza kwamba mchezo wa dabi hautabiriki, licha kwamba mpinzani wako aliwapa ubora timu yako, lakini nini tulikiona toka mapema?
Dabi ndio inavyokuwa, dabi ndio inavyokuwa, finali siku zote dabi, na hasa kwenye finali huwezi kusema kwamba mimi nitachukua. Mimi nafikiri dakika 90 ndio zinaamua. Leo dakika 90 bila bila tumeenda kwenye matuta, wenzetu wamekuwa ni mabingwa, tunawapongeza kwa kuwa mabingwa katika game ya leo.
Michuano imemalizika hii leo. Vipi unaweza kutathmini yote kuanzia day one
Nafikiri imekuwa michuano mizuri, sijategemea kwa kweli kwa jinsi ambavyo ilivyokuwepo, lakini imekuwa ni mizuri, imefana toka mwanzo, timu zimeonyesha upinzani na mpaka mwishoni finali imekuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema niwapongeze walioandaa mashindano haya, kwa kweli ameweza kufana na ameweza kuleta burudani Zanzibar.
Kwa mashabiki ambao walitegemea kumuona Morrison akicheza, lakini mechi nyingi umekuwa unamwamsha, anafanya mazoezi haingii. Tatizo lake kubwa lipi?
Morrison ni mchezaji ambaye katoka kuumwa na hajafanya mazoezi muda mrefu. Tumekuja naye tukimtoa akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunamhofia, unaweza kumuingiza mechi zenyewe ziko spidi zina nguvu, badala ya kumjenga na ukamuumiza zaidi. Ni mtu ambaye hajafanya mazoezi kabisa na karibuni mwezi mzima ujue. Kwa hiyo ni riski kwanza kumtumia kwenye mashindano kama haya wakati tuna mechi zingine zinazokuja mbele.
Ni kocha Suleiman Matola huyo
Antonio, kwanza ongeleni na ushindi ambao umeupata kwa mikwaju ya penati. Ziliongeleka tambo nyingi sana kuelekea katika mchezo wa dabi. Nini hasa ambacho mmekitumia na kuweza kuwafunga Simba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda. Mchezo ulikuwa mzuri wa kufika maungoni. Kama unavyojua fainali ni mechi moja, ni dakika 90, ingine inayobakia inakwenda kuwa ni bahati tu ya kimchezo. Lakini niwapongeze sana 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 wachezaji wetu, technical bench na uongozi mzima wa Young Africans, na namna ambavyo wadhamini wetu kuanzia SportPesa, main club sponsor, Brand Chapa GSM, Antasport, Taifa Gesi na wadhamini wengine wote ambao wamecontribute kufanya kile kilicho bora. Na tunamshukuru pia kila mmoja ambaye amecontribute mchango. Tunashukuru wa mashabiki, wanachama na wapenzi na jinsi ambavyo imekwenda.
Mabingwa wa michuano hii ya Mapinduzi Yanga Afrika, mnaombwa kujipanga kwa ajili ya kuja kupokea zawadi ya mshindi wa kwanza.
Na tokea mwanzo nilisema kwa Simba hii hawatufungi. Ni watu wanunukuu vizuri, sisemi kwa bahati mbaya. Huku hakuna makando kando. Huku hakuna makando kando. Tucheze mpira, watu wapoteze, washinde kwa uwezo.
Marefaris wa mchezo wa leo wakiongozwa na Nasir Kemali,
Na tunashukuru timu yetu imedeliver kile kilicho bora, na shukrani sana kwa kila ambaye ameweza, na tuyashukuru sana mapinduzi adhimu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa namna ambavyo mashindano hayo yameweza kuwa makubwa.
marefaris wa mchezo wa leo. Marefarii wa mchezo wa leo mnaombwa kusogea.
Kwa hiyo mapinduzi yatabakia kuwa daima, na asanteni sana.
Okay, lakini wao wanasema kwamba Chama hakuwepo na pamoja na Miquissone.
Waamuzi wa mchezo wa leo mnaomba mpande juu tafadhali, wakiongozwa na Nasir Kemali.
Sisi wachezaji tisa wa kikosi cha kwanza hawakuwepo. Kwa hiyo hawawezi kusema kwamba vile sijui wao wawili tu, wengine sio wametia fuli mkoko, wawili tu ndo hakuna. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa, lakini haya ni mashindano, lazima wakubali. Kwetu sisi msimu huu ni bora, na hii ni salamu kwamba tunakwenda kupambania kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kana kwamba sasa hivi tuko kileleni tukiwa na michezo ambayo tumewazidi michezo miwili na pointi 6. Kwa hiyo wakiweza kushinda hiyo tutakuwa tutalingana, lakini tunawaambia kwanza washinde kwanza, mengine yote yatafuata baadaye. Na niwashukuru kila mmoja wapo na nyote vyombo vya habari kwa mchango wenu. Mungu awatangulie, awabariki sana.
Ushindi tu ndugu yangu. Nadhani ushindi kwa sababu kilichotuleta hapa ni ushindi. Alhamdulillah tumeupata. Tunamshukuru Allah, alhamdulillah kwa ushindi wa leo.
Lakini pia wewe ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Umekuja kuonyesha kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Wewe kama mchezaji unakuwa unajisikiaje pale ambapo unapata mapokezi makubwa kwa mashabiki wako?
Najisikia faraja kuona watu wananikubali na wananipenda na wananionyesha ushirikiano kutangulia viongozi mpaka wachezaji mpaka mafanzi wote. Alhamdulillah ni kitu kikubwa na kinanipa motivation na kwa inshallah najitahidi nifanye matibabu haraka iwezekanavyo ili ni vizuri, mechi zingine niwe 100%, sababu nikiendelea hivi itakuwa siwaridhishi kama wanavyonitarajia kuwaridhisha inshallah.
Kwenye ligi tukutegemee Mtiba huyu ambaye tumeanza kumuona.
Nadhani inshallah nikiwa fit itakuwa hata bora zaidi ya mlivyoniona, kwa sababu nisikudanganya, siku ya leo nilikuwa niko kama 50%, lakini lazima ilikuwa ni mechi ya kusaidia wenzangu, lazima tupambane na mpaka dakika 90 nimemaliza alhamdulillah.
Okay, nikushukuru sana. Maneno kidogo kwa wanayanga ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Neno limoja tu, daima mbele nyuma mwiko inshallah.
Na kwenye dabi na nakumbuka tulikuja pamoja, mashabiki wa Simba walikuwa wanacheka kwamba mjiamini.
Yes.
Utofauti wa Yanga kwenye ligi kuu na katika mashindano ya Mapinduzi umeona upi?
Utofauti upo. Timu zetu hizi mbili zinatofautiana kwenye upambanaji tu, kwa sababu Simba na Yanga zote zimesajili wachezaji wazuri sana, umeelewa eh? Na umeona kabisa mpira unaochezwa tulikuwa tumetoshana nguvu, lakini tofauti yetu sasa hivi imekuwa kwenye uwezo wa kupambana. Yanga ina wachezaji ambao wanapambana sana. Ukiangalia beki zinapambana, lakini ukiangalia vile vile striker wanapambana kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi. Lakini kingine aliyewaua kabisa hii mechi ni kocha Steven. Kuondoka kwa Steven Simba ni tatizo kubwa sana, na hii watasafa sana, kwa sababu Steven ndo alikuwa na uwezo wa kuizuia Yanga kutokana na mbinu zake, lakini leo hii kaondoka, Matola hana uwezo wa kuizuia Yanga, Matola hana mbinu, Matola ameshapitwa na wakati, umeelewa sijui. Alafu kingine, Matola ana tabia ya kuchezesha wachezaji wake tu aliotoka nao mbali.
Matola atachezesha wachezaji aliowafundisha Simba B, si Simba C, umeelewa si? Lakini mpira unabadilika, wachezaji wanaenda wana flop, wanatakiwa ubadilike, na hii ndio sababu iliyomfanya Steven ameondoka. Kwa hiyo hii ni laana mojawapo leo imewaumbua Simba. Lakini cha tatu, kama wao wamesajili vizuri, wana wachezaji wazuri, wanawalipa vizuri, kwa nini wanaanza kutegemea wanyama kuwaleta uwanjani? Umeelewa? Wanategemea paka, wanategemea siu panya, wanategemea fisi. Sasa sisi tukawaambia, nyie tegemeeni hivyo vyote, sisi tunakuja na padi hapa. Umeelewa?
Hii padi ina maana gani?
Hii padi maana yake ni kwamba kuna batani zao. Huwa nilishaielezea, lakini leo naomba niirudie kwa sababu leo imefanya kazi machoni mwao. Siku zote nilikuwa nikiongea na wanaona kama utani. Nilikuwa naambia kuna batani ya Morrison leo hajacheza na Matola hawezi kumpanga Morrison kwa sababu nimekwambia na wachezaji wake, lakini vile vile kuna batani ya Babu Onyango, mmeona penalti aliyopiga amekosa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimemaliza hapo. Lakini vile vile hii ni laana kwa Haji Manara kwa sababu mpira wetu unatakiwa ukishakuwa msemaji wa klabu, zungumzia mpira, zungumzia timu yako. Umeelewa? Sasa ukianza kuzungumzia mambo ya heavyweight ya viongozi wa timu nyingine, hii ni kuwakosea heshima viongozi ambao ni tunasema ni umri sawa na baba yake. Umeelewa? Azungumzie mpira. Yeye sasa hivi ameoa, anatakiwa akae atulie kwenye ndoa. Sisi wenyewe tunajiuliza ndoa mbona hajatoa majibu mpaka sasa hivi, umeelewa? Kwa hiyo itakiwa atumie muda mwingi kwenye fungate kuhakikisha anaijenga ndoa yake inaweza kukua vizuri. Ndio maana watu tunaanza kudoubt kwa nini mpaka sasa hivi hajafanyaje? Haijatupa majibu yote kwenye hiyo ndoa. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo Haji Manara anatakiwa akae chini afikirie kwamba mimi sasa hivi napowekewa maiki mbele, basi natakiwa nizungumzie mpira na si kuanza kukashifu watu. Ukianza kuzungumzia maumbile ya watu, maungo ya watu, rangi za watu, na kwa sio kitu kizuri kwenye mpira. Lakini kingine, Simba wanaharibika mentality. Hii niwaambie, tunaanza kuondoka kwenye ushindani wa kushindana Simba na Yanga, kwa sababu sasa hivi wanaonekana sio washindani wetu tena, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wao wanawategemea, wasipokuwepo basi na wao tena shughuli inakuwa imeisha. Leo umeona hakuna Miquissone, hakuna Chama, biashara imekwisha, hakuna Simba. Kwa hiyo mimi ningewashauri tu hawa Simba wanatakiwa sasa hivi ikiwezekana wabadilishe jina. Umeelewa? Hii kujiita Simba, ukimwangalia mnyama mwenyewe Simba jinsi alivyo, ana fighting spirit tofauti na hii timu yao. Kuna majina ya wanyama wengi tu wanaweza wakajipa, kuna vibwengo, umeelewa? Wanaweza akajipa hilo, kuna vyura, kuna chatu, kuna mbwa mwitu. Wanaweza akatafuta majina hayo, kuna fisi maji, kuna kenge maji, wanaweza kajiita majina hayo, lakini kujiita Simba hawana hadhi ya kucheza mpira ambao ile fighting spirit ya Simba. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Simba hii leo imewauma na tumechukua ubingwa mbele yenu na ndo tumeanza. Tutachukua hata mkiweka kikombe cha chai sisi tunabeba, hata mkiweka mashabiki tugombanie kitu chochote tutabeba msimu huu, hatuna masiara.